Ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Mwingi wanachunguza kisa ambapo jamaa wa umri wa miaka 24 amekiri kumuua mwanamke wa miaka 40 kufuatia kile kinachodaiwa kwamba ni mzozo wa kimapenzi. Kisa hicho kilitokea katika eneo la Mukuthu Kiomo Kethiani, Mwingi Magharibi kwenye kaunti ya Kitui, kimewashangaza wengi. Chifu wa kata Kethiani pamoja na msaidizi wake walikuwa na wakati mgumu kumwokoa mshukiwa kutoka kwa umma baada yake kukiri kwamba alitekeleza unyama huo.
Huyo jamaa mwenye alimuua anaitwa Mbuvi. Mimi sijawahi kujua ametoka wapi, lakini amekuwa akikaa hapa kwa boma yake kwa muda. Na siku ya Saturday tulikuwa na chadhia hapa, na kuna kitu aliongea akasema wiki hii ikiisha labda yeye atakufa ama mtu mwingine akufe kutoka kwa hii ngoma. So kwa ile hamaki watu walikuwa nayo na hasira, alivyoconfess kwamba yeye ndiye alimuua kutumia kuni na akamvuta akampeleka pale, watu walikasirika sana, ndipo sasa wakampiga mawe, vijiti na ni kama wamemuua kwa mahututi saa hivi.
Mimi vile naweza sema kwa familia, kama kuna mzozano kwa familia, ni vizuri watu waitane, muongeleshwe, juu dialogue is the best way. Na pia ninaomba kama unakaa na mtu, hata kama ni kuandika, huo unajua huyo mtu ametoka wapi. Juu huyu kijana hakuwa na kitambulisho, hata majina yake tumejaribu tu kuulizia na tujapata. Tumepata tu jina moja. Na bado ninatoa onyo kwa watu wa kijiji wasio wanachukua sheria mikononi. Kulingana na venye nimeoja huyo suspect ameniambia walikuwa wanaishi na huyo mama kama rafiki. Sasa kuna mwanamume mwingine alikuja kutoka Garissa. Sasa ndio wakaanza kugombana. Tulipokuja tulijaribu kuonya watu wasimuumize, lakini tukakaa vile tulikuwa tunangojea OCS akuja achukue mwili. Crowd wametushinda nguvu na wakachukua huyo kijana wakamuumiza sana.
Mali ya thamani ya